Yoko shapa, yoko shaka, yoko shaka, yoko rapa. Amen. Amen. Andika mahali uregesho. Andika mahali ujumbe wa leo ni uregesho. Nimetumwa nikuregeshe. Jehova Rima amenituma nikuregeshe. Katika
Jina la Yesu.
Katika
Jina la Yesu.
Zaburi 79 mstari wa 11. Andika mahali ujumbe ni uregesho. Maandiko inasema katika Zaburi 79:11 kuna watu wamewekewa mauti, kuna watu wamepangiwa kufa, kuna watu wamewekewa kuteseka, kuna watu wamewekewa kuteseka, lakini leo utaregeshewa. Leo utatolewa kwa hicho kifungo.
Amen. Amen.
Leo utatolewa kwa hicho kifungo.
Amen.
Zile kafara walizotoa na akasema utahangaika, leo nimetuma nikuregeshe.
Yes. Yes. Amen.
Hautaishi kwa hicho kifungo, hautaishi kwa hiyo mateso.
Amen. Amen.
Uliolewa ukarudi, hiyo si maisha yako. Mungu akutengenezee ndoa, Mungu akutengenezee maisha mengine.
Amen. Amen. Amen.
Nisomee.
Kuugua kwake aliyefungwa na kuingia mbele zako. Kwa kadri ya uwezo wa mkono wako uwahifadhi wana wa mauti.
Soma vizuri, soma vizuri, usikate kate, soma moja kwa moja.
Kuugua kwake aliyefungwa na kuingia mbele zako.
Kwa hivyo kuna watu wanaugua na wamefungwa. Leo nimekuja nikuregeshe maisha yako.
Amen.
Kama walifunga pesa yako waachilie leo. Aliyekamata pesa yako ataachilia. Aliyekamata uzima wako lazima aachilie leo.
Amen.
Kala makanta mezeketerebus. Some.
Kwa kadri ya uwezo wa mkono wako uwahifadhi wana wa mauti.
Uwahifadhi wana wa mauti. Kuna wana wa mauti, kuna watu wanaitwa wana wa mauti, kuna watu wanatembea na kifo, kuna watu wamebeba kifo.
Amen.
Ukiingia kwa ndoa inaisha, ukiingia kwa kazi inaisha, umebeba kifo, wewe unaitwa mwana wa kifo.
Amen. Amen.
Kuna watu wameandikwa majina, kuna watu mizimu imewaandika, wewe ni mwana wa kifo. Chochote unajaribu kufanya hakitainuka, hakitaendelea. Nimetuma nikuregeshe. Yuko anayeweza kuregesha.
Amen. Amen.
Akasema nimekuja ili ukapokee uzima na upokee uzima tele.
Amen. Amen.
Yesu anasema mimi nimekuja ukapokee uzima.
Amen. Amen.
Regesha kilichoibiwa, regesha maisha yako, regesha maisha yako kuanzia leo.
Yes. Regeshewa. Regeshewa.
Yeremia 22:30. Kuna watu waliandikiwa kwamba hawatawahi kupata watoto. Kuna watu wamewahi kuandikiwa kwa mizimu kwamba hawatawahi kuwa na maisha mazuri, hawatawahi kufanikiwa. Leo lazima uregeshewe.
Amen.
Walioandika majina yako na akaweka kwenye makaburi, leo utaregeshewa uzima wako.
Amen.
Kuna watu waliandika na wakafanya ibada zao, wakachinja kuku, wakachinja kondoo, lakini nimetuma nikutangazie, iko damu inayoshinda damu ya kondoo na mbuzi, damu ya Yesu.
Amen.
Na leo utakombolewa na hiyo damu.
Amen.
Leo utakombolewa na hiyo damu.
Amen.
Damu ya Yesu ikukomboe.
Amen. Amen.
Damu yatiririka,
Damu yatiririka, damu ya Kalvari, na hata sasa yatiririka.
damu yatiririka, oyaya, imba damu,
Damu yatiririka,
e Baba damu,
damu yatiririka,
oh la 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 la.
damu ya Kalvari, na hata sasa yatiririka.
Yeremia 22 mstari wa 30. Some maandiko.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Bwana asema hivi, andikeni habari za mtu huyu kwamba hana watoto.
Utawahi kufanikiwa, wakasema utawahi kusoma, ndio maana umeng'ang'ana na masomo. Wakasema utawahi kuolewa, ndio maana unang'ang'ana na ndoa.